Sasa naridhishwa na kasi ya ujenzi inavyokwenda. Nilipita hapa mwezi uliopita, nilikuta sehemu nyingi bado zilikuwa zina matundu hazijazibwa kwa kiwango hiki. Leo nimekuja nimeona namna maendeleo yalivyo makubwa. Mimi niwapongeze na niwaombe. Mwanzo mlikuwa mnaanza kufikiria kwa sababu kulikuwa na ucheleweshaji kidogo, mkasema muendeende angalau mwezi wa pili, lakini hiyo mwezi wa 12 nadhani ndio muda mwafaka na muda sahihi. Mkiweza kufanikiwa kumaliza mwezi wa 12, hakika mtakuwa mmesaidia sana wananchi ambao kwa kweli sasa hivi bado wanakaa kwenye mazingira ambayo sio rafiki kama ambavyo watakuja kukaa hapa pakikamilika. Lakini kingine ambacho kwa kweli ninawapongeza ni namna mlivyotoa fursa kwa vijana wanaozunguka eneo hili, kuwaipatia vijana wenye uwezo wa kusaidia fundi, lakini pia na kufanya ufundi. Vijana zaidi ya 600 si jambo dogo. Lakini pia kwa wale wa mama ntilie, mimi nilitegemea nikifika hapa ningekuta umechukua ndugu zako kutoka kwenu na mwingine, lakini kitendo cha kuchukua watu wanaozunguka eneo hili pia ni kitendo cha kupongezwa, na mimi niwapongeze sana. Kikubwa naomba niwasisitize kasi hiyo iendelee mpaka mwisho ili yale matokeo tunayoyatarajia tuyapate kwa wakati. Ninawaomba sana kwenye hilo. Lakini lingine niwapongeze kwenye namna mnavyohangaika kufanya savings, kupunguza gharama ya mradi. Kwa mfano hiyo ya kuweka plant pale ya kwenu ya zege, kutumia mchanga ambao unaweza mkao mnautoa kwenye mazingira ambayo yanahitaji kuchimbwa ili kunani, lakini kufyatua tofali wenyewe. Ulikuwa una uwezo wa kutengeneza kiwanda pembeni wewe au bosi wako na mabosi wengine ndani ya TBA au wanaozunguka, ili angalau hiyo ya ziada muipate ninyi. Lakini kwa uzalendo mmeamua kufyatua tofali wenyewe humu ndani ili kupunguza gharama. Niwapongeze na hilo, na kwa kweli huo ndio moyo wa kizalendo tunaotarajia. Sio kwa sababu fedha zipo, fedha zote zikiwekwa kwenye BOQ lazima zitumike kama zilivyo.